Naam, mtazamaji, kila siku huwa na kueleza ni kana kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake pia wapo upande wa kumtetea Tundu Antipas Lissu. Taarifa njema zimeibuka leo Tanzania. Licha ya CCM kudhani kwamba wanammaliza Tundu Lissu kisiasa nchini, Tundu Lissu leo amepata ushindi mkubwa akiwa gerezani na kuacha CCM midomo wazi. Taarifa njema zimeibuka leo Dar es Salaam, nyuma ya kuta za gereza la Ukonga. Tundu Lissu amkia zawadi nono ya kisiasa na ya kishujaa huku akisubiri kuachiliwa huru kutoka katika kesi ya mchongo ya uhaini mahakamani. Kama kawaida yetu, bonyeza alama like kisha subscribe, alafu niambie unanisikiliza na kunipata vizuri ukiwa wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko taifa gani, na vile vile kama upo humo humo nchini Tanzania niambie unanisikiliza na kunipata ukiwa mkoa au maeneo gani. Swali moja limeweza kutikisa mitandao ya kijamii na ndani ya CCM leo. Je, kumfunga Tundu Lissu kunamfanya awe na nguvu zaidi kisiasa badala ya kuwa dhaifu? Je, ikiwa mkakati ambao wakosoaji wengi waliamini ungemnyamazisha Tundu Lissu sasa unamfanya kuwa alama kubwa zaidi ya upinzani hasa miongoni mwa vijana? Kwani huku Tundu Lissu akibaki nyuma ya kuta za gereza la Ukonga, leo kuna jambo ambalo halikutarajiwa limeweza kutokea nje na kuwashangaza wana CCM wengi na wapinzani wa Tundu Lissu. Taswira yake Tundu Lissu ya kisiasa inaonekana kukua zaidi leo. Tukumbuke jana tu kulikuwa na kikao cha wanahabari na Chadema kikiongozwa na John Mnyika, na alizungumza ya kwamba kuna njama ambayo wanaiona ni njama za giza, wakimaanisha kwamba ni njama za kumzuia Tundu Lissu muda mrefu gerezani ili tu waweze kummaliza ama kusababisha asaulike kisiasa. Wanadai ya kwamba Tundu Lissu tayari amekaa gerezani kwa siku zaidi ya 386, huu ni zaidi ya mwaka mmoja, wakisema njama ni kummaliza kisiasa Tundu Lissu. Endapo atatoka tu basi jina lake liwe limefifia katika nyanja za kisiasa Tanzania. Lakini hilo linaonekana kwamba linaelekea kufeli, kwani kabla ya kuachiliwa kwake Tundu Lissu hata akiwa kule gerezani sasa anazidi kupata ushindi na kutunukiwa zawadi tofauti tofauti za ushujaa akiwa ndani ya gereza. Wafuasi wake wamezidi kupaza sauti leo, na sasa katika hali ya kushangaza iliyoibua mijadala nchi nzima huko Dar es Salaam, wanafunzi wa chuo kikuu Dar es Salaam wamemtunuku au kumzawadi tuzo maalum Tundu Lissu, tuzo wanaoiita tuzo ya ushujaa, tuzo ya kupigania haki, akiwa bado nyuma ya kuta za gereza la Ukonga Dar es Salaam. Na hapa ndipo ambapo taarifa ya usiku wa leo inakuwa kubwa kuliko hata Tundu Lissu mwenyewe. Hii sasa ni kuhusu siasa za vijana nchini Tanzania, alama za kisiasa na pia kuhusu mtazamo wa umma na kama Tanzania inashuhudia kuongezeka kwa hali mpya ya kisiasa miongoni mwa wapiga kura vijana kabla ya vita vya kisiasa vya siku zijazo ambavyo vinaweza kufafanua nchi kwa miaka ijayo. Kwa sababu fikiria kwa makini mtazamaji, serikali mara nyingi huamini kwamba kumwondoa mhusika mkuu wa upinzani kwenye mikutano ya hadhara, mahojiano ya televisheni na kampeni za kisiasa kutadhoofisha ushawishi wao polepole, lakini kwa Tundu Lissu hili halifanyiki kabisa. Historia kote Afrika na duniani imeonyesha kitu tofauti wakati mwingine kinaweza kutokea. Katika baadhi ya matukio, kuwekwa kizuizini kisiasa hujenga huruma na kufanya mtu apendwe zaidi na kujulikana zaidi, na pia inajenga udadisi zaidi na inajenga uhusiano wa kihisia na huruma. Na kwa wafuasi, mwanasiasa aliyezuiliwa huanza kuonekana kidogo kama kiongozi wa kawaida na zaidi kama ishara dhabihu au shujaa. Hayo ndiyo mazungumzo yanayoendelea sasa hivi mitandaoni Tanzania baada ya kuibuka taarifa kutoka Dar es Salaam kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu waliamua kumwenzi Tundu Antipas Lissu kwa kile walichoeleza kuwa ni mchango wake katika demokrasia, kupigania haki na uhuru wa kisiasa nchini Tanzania, na hivyo wakamtunuku zawadi au tuzo la ushujaa. Tangazo hilo lilienea kwa kasi baada ya naibu katibu mkuu wa Chadema John Heche kutoa taarifa za kutambuliwa kwake. Kwa mujibu wa taarifa hizo, wanafunzi hao kutoka vyuo vikuu vya Dar es Salaam waliandaa hafla maalum na kutoa tuzo hiyo ikiwa ni ishara ya kuthamini mapambano na ustahimilivu na uvumilivu wa Tundu Lissu wa kisiasa licha ya kupatana na majanga mengi na hata kufungwa jela. Mara baada ya habari hizo kusambaa mitandaoni sasa hivi, mitandao ya kijamii nchini Tanzania iligawanyika katika kambi mbili zenye nguvu. Upande mmoja ulisherehekea hatua hiyo kwa shauku kuhusu Tundu Lissu kutunukiwa. Walisema kwamba vijana hatimaye wanakuwa na ufahamu Zaidi wa kisiasa na ujasiri wa kutosha kuunga mkono hadharani viongozi wanaoamini wanapigania uwajibikaji na mageuzi ya kidemokrasia nchini. Kwa wafuasi hao, tuzo hiyo haikuwa tu kuhusu Tundu Antipas Lissu kama mtu binafsi. Wanasema iliwakilisha kufadhaika miongoni mwa baadhi ya vijana ambao wanahisi kutosikilizwa, kupuuzwa au kukatishwa tamaa na mwelekeo wa kisiasa nchini. Hata hivyo, lakini upande mwingine ulikosoa vikali tuzo hiyo. Wakosoaji walihoji ikiwa kutambuliwa kwa kweli kuliwakilisha wanafunzi wengi wa chuo kikuu au kikundi chenye msimamo wa kisiasa tu na wafuasi wa upinzani. Baadhi ya wafuasi wa serikali walisema kuwa kumheshimu mwanasiasa anayekabiliwa na shutuma kali za uhaini za kisheria kunaweza kuzidisha mgawanyiko wa kisiasa nchini. Na hii ndio wanasema ni sababu mjadala wa usiku wa leo unakuwa nyeti sana na kutrend sana mitandaoni, kwa sababu swali kubwa la kisiasa sasa sio tu ikiwa tuzo ilikuwa sahihi au sio sahihi. Swali la kweli ni hili: je, Tundu Lissu anazidi kuwa mkubwa kisiasa akiwa ndani ya gereza licha ya wapinzani wake kudhani wanamnyamazisha? Swali hilo pekee linatosha kuwafanya wana mikakati ya kisiasa kuwa na wasiwasi zaidi. Kumbuka mtazamaji, Tundu Lissu amebakia kuwa miongoni mwa vigogo wa kisiasa Tanzania kwa miaka mingi. Anavutiwa vikali na wafuasi wanaomuona kuwa asiye na woga na mzungumzaji. Wakati huo huo, anakosolewa vikali na wapinzani wanaomtuhumu kwa kutumia siasa za makabiliano na maneno ya uchochezi. Hata hivyo, licha ya ukosoaji wote unaomzunguka, jina lake Tundu Lissu linaendelea kutawala mijadala ya kisiasa kote Tanzania. Na sasa maendeleo haya ya hivi punde huko Dar es Salaam yanaibua dhana inayokuwa miongoni mwa baadhi ya wafuasi wa upinzani kwamba kila jaribio la kumtenga kisiasa linaweza kuwa linaongeza ushawishi wake miongoni mwa wapiga kura vijana au Gen Z. Kinachofanya hii kuvutia zaidi ni wakati hali ya kisiasa Tanzania tayari imekuwa ya wasiwasi. Majadiliano kuhusu demokrasia, uhuru wa upinzani, kukamatwa kamatwa ovyo ovyo, mikutano ya kisiasa, ukosoaji mtandaoni na uhuru wa taasisi yamesalia amilifu ndani na kimataifa. Kwa hivyo wanafunzi wa chuo kikuu huko Dar es Salaam wanapomtunuku hadharani kiongozi wa upinzani Tundu Antipas Lissu aliyefungwa gerezani huko Ukonga, Dar es Salaam, ishara huwa na nguvu mara moja. Kwa wafuasi inatuma ujumbe mmoja: unaweza kumfunga mtu huyu, lakini huwezi kufunga wazo hilo. Sasa mtazamaji, tukielekea kutamatisha taarifa hizi, wacha turudi nyuma na tuangalie picha kubwa zaidi. Tanzania inaingia katika kipindi nyeti kisiasa ambapo imani ya umma, mtazamo wa kidemokrasia, ushiriki wa vijana na ushindani wa kisiasa vyote viko chini ya uchunguzi au uangalizi mkali. Kila kukamatwa, kutekwa, kila kesi mahakamani, kila hotuba, kila maandamano na kila ishara ya ishara sasa ina maana kubwa ya kisiasa kuliko hapo awali. Na katika mazingira hayo, hata sherehe za tuzo za wanafunzi huwa habari za kisiasa za kitaifa. Hiyo inakuambia kila kitu kuhusu anga ya sasa nchini Tanzania. Miezi ijayo inaweza kuwa ya kuvutia zaidi. Je, uungwaji mkono kwa Tundu Lissu utaendelea kukua kihisia miongoni mwa sehemu za vijana? Je, taasisi za serikali zitafaulu kuuaminisha umma kuwa taratibu za kisheria ni huru na za haki? Je, Chadema itageuza huruma hii inayokuwa kuwa kasi ya kisiasa ya muda mrefu? Au je, msisimko huo hatimaye utatoweka masuala mapya ya kitaifa yanapoibuka? Hakuna anayejua bado, lakini usiku huu wa leo ukweli mmoja unazidi kuwa mgumu kukanusha. Funga Tundu Lissu hakujamfuta kisiasa. Ikiwa chochote, jina lake linaonekana kwa sauti kubwa, ishara zaidi na nguvu zaidi kihemko kati ya wafuasi kuliko hapo awali. Na labda huo ndio mshangao mkubwa zaidi wa kisiasa na ambao utakuja kama pigo kubwa kwa CCM na wapinzani wake. Ni hayo tu mtazamaji niliyokuandalia. Ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na tuzo hili alilopewa Tundu Antipas Lissu huko Dar es Salaam licha ya kufungwa kisiasa huko gerezani. Na kuachia uwanja huu wa comment section unijuze maoni yako, vile vile like video hii kisha subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.